الحمد لله الذي له الحمد كله وله الفضل كله وله الخلق والأمر كله. الحمد لله الذي أنزل كتابه المبين هداية للعالمين ونورا للمؤمنين ومحجة للسالكين وحجة على خلق الله أجمعين. والحمد لله الذي جعلنا بكتابه المؤمنين وله تابعين، بصرنا به من العمى وعلمنا به من الجهالة وهدانا به من الضلالة وجعله لنا ذكرا وعزة وشرفا في الدنيا والآخرة. والصلاة والسلام على خير الخلق محمد بن عبد الله الرحمة المهداة وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته إلى يوم يبعثون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، كما قال في محكم كتابه العزيز الحكيم: من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. Waja watukufu wa Kiislamu, tupo ndani ya mwezi mtukufu, mwezi pekee uliotajwa ndani ya kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, mwezi ambao una kheri nyingi, na yule atakayekosa kheri za mwezi huo atakuwa amekula hasara. Man hurima khairuha faqad hurim. Mtume alituambia masahaba radhiallahu anhu, na anatuambia na sisi, man hurima khairuha faqad hurim. Mwezi wenye kheri nyingi, mwezi ambao man sama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayefunga mwezi wa Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, akiwa na imani thabit na akitaraji ujira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni sababu ya kusamehewa madhambi yake yaliyopita. Mwezi ambao ndani yake pana usiku unaoitwa usiku wa cheo. Usiku huo ni bora kuliko miezi 1000, na ndani ya usiku huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliteremsha kitabu cha Al-Qur'an Al-Karim. Na hutuba yetu leo imebeba anwani lengo kuu la Qur'an. Lengo kuu la hii Qur'an ni nini? Na je, lengo hilo Leo lipo lenye kufanyiwa kazi. Qur'ani ndio kitabu pekee maneno yake yale ukisoma unapata thawabu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man qaraa harfan min kitabillah, atakayesoma herufi moja katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falahu bihi hasana wal hasana bi'ashri amthaliha, atapata ujira wa jema kamili, na hilo jema lenyewe lina ujira wa mfano wa malipo 10. Yaani ukisoma herufi moja wapata thawabu 10. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaendelea kusema, asema sisemi alif lam mim kama ni herufi. Haya maneno yapo kwenye sura nyingi sana, alif lam mim, ta sin mim. Sasa Mtume asema sisemi alif lam mim kama ni herufi moja, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Sema bismillahir rahmanir rahim, utapiga mahesabu. Sema alhamdulillahi rabbil alamin, utaongeza arrahmanir rahim, herufi moja ni thawabu 10. Ni kitabu pekee ukisoma herufi yake moja waandikiwa thawabu. Sioni kitabu kingine chochote zaidi ya Qur'an. Kwa hiyo katika mwezi kama huu tuna nafasi kama umma wa Kiislamu kufanya bidii ya kusoma mara kwa mara kitabu hiki ili tuweze kuchuma thawabu zake, ili tuweze kuchuma faida zake. Lakini lipi lengo kuu la Qur'an? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza alipohusisha suala la ufungaji na mwezi wa Ramadhani, lakini akaeleza jambo la pili katika mwezi wa Ramadhani, ndiyo imeteremshwa Qur'ani na lengo lake kuu, shahru Ramadhani. Utapata jawabu ya kile ambacho kimeanza nyuma, kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mmefaradhishiwa kufunga. Kufunga huko mwezi gani? Ndio Mwenyezi Mungu katika yaliyofuata akasema shahru Ramadhani. Kufunga huko ni ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini akaendelea kusema alladhi shahru Ramadhani alladhi unzila fihi alquran, mwezi huu wa Ramadhani ndio mwezi ambao imeteremshwa Qur'ani, hudan linnas, ije kuwaongoza wanadamu. Na ifahamike aya hii imekuja baada ya ile aya ya awali ya mwanzo kabisa katika surati al-Baqara, Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Mwanzo wa sura Mwenyezi Mungu anasema kitabu hiki ni mwongozo kwa wacha Mungu, lakini mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas, ili iwaongoze wanadamu, ili wanadamu waongozwe na kitabu hiko. Hapa utamchukua muumini anayekiamini kitabu hiko, hapa utamchukua adui anayekipinga kitabu hiko, hapa utamchukua yeyote yule anayeitwa binadamu, utamuingiza hudan linnas.
Suala katika mabongo yetu likae na tujiulize, je, Qur'ani hii tumefikiria kwamba yawezaje kuwasimamia wanadamu wale ambao wanasimama kuipinga dini hii, wale ambao wanasimama kupinga Qur'ani hii? Vipi na vipi Qur'ani hii inaweza kumsimamia mtu ambaye hamwamini wa Mwenyezi Mungu, anampinga Mwenyezi Mungu, anapinga maneno yake? Suala muhimu la kujiuliza ni kwa nini binadamu anahitaji mwongozo? Kwa nini mwanadamu anahitaji mwongozo katika maisha ya dunia? Kwanza, mwanadamu ni kiumbe dhaifu na anafahamu yupo yule ambaye amekamilika, hana mapungufu aliyokuwa nayo yeye binadamu, na anapokuwa na dhiki na shida hurejelea huko kwa ajili ya kuweza kupata mwongozo katika maisha yake, kupata utatuzi wa zile dhiki zake. Lakini chengine, mwanadamu kama mwanadamu anayo mahitaji ya aina tatu, au atakayekuwa mwanadamu hawezi kujivua, tunaita ghariza. Mwanadamu ana ghariza ya kuabudu, ni lazima ataabudu. Anamwabudu nani na kwa utaratibu gani? Hapo lazima itajike mwongozo, na mwongozo huo hautakiwi kutoka kwa mwanadamu. Halikadhalika mwanadamu ana ghariza ya kubakia, hapendi kufa, na mwanadamu ana ghariza ya kuendeleza kizazi, anataka kuoa, anataka kuolewa akiwa ni mwanamke. Hizi ghariza zote hizi sambamba na mahitaji ya kiviungo ya mwanadamu, kula, kunywa, kuvaa, yanahitajia mwongozo, na mwongozo huu hautoki kwa mwanadamu. Lau anapokosa mwongozo mwanadamu huyu, itakapopanda ghariza yake ya kuendeleza kizazi, anaweza akachanganyikiwa na akalala tena mamake, anaweza akachanganyikiwa akalala tena dada yake. Lakini mwanadamu huyu ghariza ya kubakia inapopanda, anapokuwa na njaa, anahitaji kushibisha matumbo yake kwa kula kizuri, na akakosa mwongozo, anaweza akamuua mwanadamu mwenzake ili ale chakula, anaweza akaua mbwa ili ale, anaweza akafanya chochote kile. Mwanadamu anahitajia mwongozo katika haya maisha yake ya kila siku, na mwongozo huu hautakiwi kutoka kwa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu ni kiumbe cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ana mapungufu kama tulivyosema, ana madhaifu. Akiachwa mwenyewe, dunia itakuwa kama mbuga ya wanyama, kama leo tunavyoshuhudia katika mgongo wa ardhi, pale mwanadamu alipochukua jukumu la kusimamia wanadamu wenzake kwa taratibu zinazotokamana na bongo lake. Ikawa dunia ni kama mbuga ya wanyama, mwenye nacho atabaki kuwa nacho, asiyekuwa nacho ataendelea kuwa hivyo hivyo. Warasilimali mabepari wachache ndio wenye kutononeka na rasilimali za ulimwengu. Wengi katika umma, raia, watu duni ndio wengi wamefukarishwa kwa umaskini, kwa sababu mwanadamu kajivalisha jukumu la yeye kuwasimamia wanadamu wenzake. Sheria moja, sheria zitakuwa na mgongano kwa wanadamu. Ndani ya Marekani kuna majimbo wanakula bangi hadharani, kuna majimbo hawali bangi, haifai kabisa.
Lakini kuna majimbo mtu anatembea na silaha barabarani, kuna majimbo yanazuiliwa hayo. Ukienda Kenya mrungi ruhusa, lakini ukiingia na Tanzania mrungi ni kosa. Haya yote ni athari ya mwanadamu kulifanya bongo lake ndio itunge sheria, ndio ipange taratibu kwa mwanadamu mwenzi wake. Sasa mwanadamu anapokuwa yeye ndio mwenye kupanga taratibu, dunia itakuwa sio sehemu salama, na dunia itakuwa mithili ya mbuga ya wanyama. Kwa hiyo mwanadamu anahitaji mwongozo kutoka kwa Muumba ili afungamanishe lile fungamano lake na Muumba wake, fungamano la kuabudu. Yeye ni kiumbe na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Muumba. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, thumma as-salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwa Allahi subhanahu wa ta'ala. Ndugu watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni tena pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hilo ndio pekee litakalofanya sisi tufanikiwe katika dunia hii na kesho akhira mbele zake subhanahu wa ta'ala. Mada, lengo kuu la Ramadhani. Ramadhani, lengo kuu la Qur'an. Qur'ani imeletwa kwa sifa ya kuongoza wanadamu, iwe ni mwongozo wao. Baadhi yetu tumeichukua Qur'an ni kama vile ya kuondoshea majini. Mtu anapopanda jini kichwani akasoma ruqya, kiasi maisha kazi yake Qur'an. Wengine tukasonga mbele kidogo, tukaona tutamsomea na marehemu, kwamba marehemu wetu amefariki, tutakusanyika tutamsomea Qur'an khalas. Na sasa imekuwa ni suala la musabaqat, mashindano, watu washindane. Naam, ni jambo zuri. Falidhalika falyatanafasi almutanafisun, washindane watu kwenye kusoma ni jambo zuri, sio baya. Lakini je, hapo ndio mwisho wa lengo la Qur'an? Mtu ameshasoma ameshapata thawabu kadha wa kadha, ndio lengo la Qur'an limekamilika? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Anataka kitabu chake kifuatwe. Je, tunakifuata katika maisha yetu ya kila siku au tumechagua baadhi mawili matatu? Na je, vipi katika kufuata baadhi na baadhi nyingine tukaiacha? Afatu'minuna biba'dhi alkitabi wa takfuruna biba'd, mwamini baadhi na baadhi nyingine mkapinga. Fama jazaa'u man yaf'al dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawma alqiyamati yuraduna ila ashaddi al'adab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukemea mkemeo ambao aliwakemea Mayahudi. Hivi nyinyi muamini baadhi na baadhi mkakufuru mkapinga? Ikiwa hatufuati maana yake nini? Ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kaffatan, fuateni Uislamu wote mzima mzima. Ikiwa baadhi hatufuati maana yake nini? Na je, tumefanya jitihada gani za makusudi ili hizo sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala tuweze kuzifuata? Mweka sheria ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala amekamilika na sifa zote za uungu, na kitabu chake alichotuletea sisi ni kitabu ambacho kimekamilika kwa hoja zote za kukatikiwa. Akili ina kinai wazi, huu ni mwongozo kutoka kwa aliyeumba. Moja ya challenge anayotoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wanadamu, yeyote anayesimama kupinga mwongozo wake, hoja ambayo Mwenyezi Mungu analeta, fa'tu bisura, leteni sura moja mfano wa Qur'an. Makureish ni Waarabu, fasaha ya lugha ya Kiarabu, wanaambiwa walete sura moja mfano wa Qur'an. Na yule aliyeumba na aliyeandika aliyeteremsha hiyo Qur'ani, aliyekamilika na sifa zote za uungu, anajua Qur'ani yake alivyoiweka, hakuna mwingine anaweza kuleta mfano wake. Lao majini, binadamu wakusanyike wote walete mfano wa Qur'ani, hawatoweza. Na sura fupi katika Qur'ani ni Suratul Kauthar, lakini pamoja na ufupi wa sura hiyo hajapatikaniwa Mwarabu anayejua Kiarabu fasaha wa kuleta mfano wa Qur'ani. Ni dhihirisho wazi, haya maneno si maneno ya mwanadamu, ni maneno ya aliyeumba wanadamu, na mwongozo wake ndio mwongozo unaofaa kwa wanadamu. Qur'ani tumeteremshiwa sio tusome ruqya khalas, sio tusome marehemu zetu khalas, sio tufanye mashindano ya Qur'an khalas, bal Qur'ani imeteremshwa ili ije kusimamia maisha ya wanadamu. Tumeambiwa fahkum bainahum bima anzala Allah, hukumu tawala baina yao kwa yote aliyoteremshia Allah subhanahu wa ta'ala. Bima, watu wa lugha wanafahamu kazi ya imam, min sighati al-umum, ni katika matamshi ya kijumla, ni yote aliyoteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanatakiwa yafanyiwe kazi. Na khitabu lirasuli khitabu liummati, anapoambiwa mtume ndipo anaambiwa ummati wake. Leo ni mwaka wa 103 tangu Qur'an itoke katika nafasi ya utawala ya kusimamia wanadamu. Leo ni mwaka wa 103. Tunafunga Ramadhani ya 103 na kusoma Qur'ani ya mara Ya Ramadhani ya Qur'ani, Ramadhani ya 103 bila ya Qur'ani kuongoza maisha ya wanadamu. Ndugu zangu wa Kiislamu, tukiwa tupo ndani ya mwezi ambayo imeteremshwa Qur'ani, tukiwa tupo ndani ya Ramadhani, na katika kheri ni hii Qur'ani, basi tuna jukumu kama umma wa Kiislamu kuichukua Qur'ani, kuibebea ulinganizi wake na kuweza kuifikisha katika mahala kwa kusimamia wanadamu. Wewe jiulize leo, wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abdullah bin Mas'ud anaenda kuwasomea Qur'ani Makuraish, zuamaul Quraish, anaenda kuwasomea. Baada ya Mtume kuwauliza maswahaba zake, mabarobaro wake, nani atafikisha dawa pale? Maswahaba wakiwa wanajiuliza uliza, Abdullah bin Mas'ud akasema mimi hapa nitakwenda. Mtume akamwambia wewe hapana. Akaambia nitakwenda, na kweli akaenda. Akawasomea Ar-Rahman allama al-Quran, kaendelea mpaka fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Walishindwa kustahimili Makureish, wakamrukia na wakampiga. Qur'ani alikuja na Mtume na maswahaba zake walioibebea dawa ili Qur'ani ifikie mahala pa kusimamia maisha ya wanadamu. Makureish walielewa. Tujiulize sisi na musabakati wetu, wanaitwa watu ambao wakisikia ulinganizi wa Qur'ani kwamba Qur'ani inatakiwa isimamie maisha ya wanadamu, wale wenye kulingania ulinganizi huo watachukuliwa, watatiwa ndani, watafungwa, watateswa. Lakini anakwenda kwenye musabakat, anasikiliza Qur'ani, anakwambia sauti ile nzuri, sauti hii imekuwa tunashindana kwenye naghma. Kwa hiyo hii Qur'ani inatakiwa ibebwe katika sura ya ulinganizi kufikia lengo lake, na hii ndio ulimwengu mzima inaogopea umma wa Kiislamu hapa, dunia nzima, Amerika, Russia, China, kote wanaogopea ulimwengu wa Kiislamu hapa kuichukua hii Qur'ani kuiweka mahala pa kusimamia maisha ya wanadamu, na hilo halitopatikaniwa ila kwa kurejesha tena serikali ya Kiislamu ambayo miaka ni 103 imekosekaniwa katika mgongo wa ardhi, serikali ambayo ikitawala kwa sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilinyongwa tarehe 28 Rajab mwaka 1342 Hijria. Sasa ni mwaka 1445 Hijria. Utawala ule haupo. Walinyonga pale Istanbul Uturuki, ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 1924, na hii ni 2024, ni miaka 100 kwa miaka ya kimiladia, ni miaka 103 kwa miaka ya Kiislamu. Waislamu, Qur'ani haipo katika nafasi ya kusimamia maisha ya wanadamu. Shahru Ramadhan, hii ndio message yetu ya leo, tuibebe na tuichukue. Mwezi huu wa Ramadhan, unzila fihi alquran hudan linnas, iwaongoze wanadamu, imuongoze Biden, imuongoze Trump, imuongoze mwanadamu yeyote yule, imuongoze Mwisraeli na Waislamu Gaza, iwaongoze wanadamu kwa sifa yao kama wanadamu, wanatakiwa waongozwe na Qur'anul Karim. Jukumu ni kwa sisi umma wa Kiislamu kubeba ulinganizi wake hiyo Qur'ani kuifikisha mahala pake, kama alivyofanya Abdullah bin Mas'ud na akapigwa kwa sababu hiyo, basi na sisi tunatakiwa tuibebe ulinganizi huo katika sura hii. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa arba an arba'ati al-khulafa'i ar-rashidin Amir al-Mu'minin Sayyidina Abi Bakr Siddiq wa Amir al-Mu'minin Sayyidina Umar bin Khattab wa Amir al-Mu'minin Sayyidina Uthman bin Affan wa Amir al-Mu'minin Sayyidina Ali bin Abi Talib wa baqiyat ashabi Rasulillah ajma'in. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan.